Nampenda Yesu Kristo kama vile wewe pia unavyompenda. Amen. Yeah, nashukuru sana kwa baraza la wazee kutupatia nafasi ya kuweza kushiriki ama kutoa ama kuchangia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya tusijione wachache, lakini huo ambao umefika ni neema
15 minutes.
kubwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anajali zaidi wale wenye kujitoa kwa ajili ya kazi zake na kumtumikia kwa moyo wote, wakati ufaao na ule usiofaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza sasa neno la Mungu. Jumapili iliyopita tulijifunza ama tumefunzwa kuhusu kumgusa Mungu. Amen. Na mnenaji wa siku hiyo alisema mambo mengi, akagusia mambo mengi ambayo wewe na mimi kama Wakristo jinsi gani tunatakiwa tumguse Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mtu ajue jinsi gani ya kumgusa Mungu. Maana wakati huo yule mwanamke aliyekuwa akitoka damu alimgusa Yesu Kristo. Amen. Lakini Biblia inatuambia kulikuwa umati mkuu wa watu, na wote, si kwamba Yesu alikuwa anamwachia barabara, walikuwa na wengi walimgusa. Amen. Lakini huyu akaonekana ndiye amemgusa, yaani alimgusa Mungu ama amegusa pito la Yesu kwa moyo wote na haja yake yote, kama vile yule mwanamke mjane ambaye ametoa senti 2. Si kwamba yeye ndiye ametoa peke yake, wengi walitoa, matajiri walikusanyikaga hapo, lakini yeye akatoa senti 2, na wakasema kwamba ni yeye peke yake ndiye ametoa, lakini kuna wale walitoa pesa nyingi kumliko. Bwana asifiwe sana. Na leo tutajifunza neno ambalo linasema Mkristo wa asili kanisani. Amen. Mkristo wa asili kanisani. Tunapouliza kila mtu hivi, tuko hapa, kila mtu ni Mkristo. Amen. Kila mtu ni Mkristo. Yaliyo ya moyoni ni Mungu wako ndiye anayajua, lakini sisi sote hapa tu wa Kristo. Mkristo wa asili kanisani. Hapo tunapata maneno matatu. Tunapata Mkristo, tunapata neno asili, tunapata neno kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda utajiuliza kweli kunaweza kuwa Mkristo wa asili kanisani? Neno Mkristo ni tegemezi ambalo linatokana na jina la Kristo. Amen. Ni kama vile tuseme kaka Danieli hapa ameshakuwa na iko na mtoto wake. Watamuita huyu ni wa Danieli huyu, si ndio? Kwa sababu gani? Kaka Danieli ndio amemzaa. Na sisi ikiwa tunaitwa Wakristo ni kwa sababu kuna Kristo, ni wale wafuasi wa Yesu Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Kabla Yesu Kristo alikuwa hajaja, hakuna neno Ukristo ulikuwepo, lakini wakati Kristo alishuka, ndipo hapo tukaanza kuitwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, ni watumishi wa Yesu Kristo, ni mitume wa Yesu Kristo, na ndio wakaitwa ni Wakristo. Ukiwa mmoja ndio unaitwa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Na hapo tunapata neno kanisa. Kabla ya wiki jana tumefunzwa tena kwa ajili ya kanisa, jinsi gani kanisa la Kipentekoste limeweza kutokea. Amen. Kanisa ni wakati tulinunuliwa. Wakati pia Yesu alikuwa hajafa msalabani, tulikuwa hatujakuwa kanisa. Amen. Kwa sababu Biblia inasema tumenunuliwa kwa bei kali ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Yesu angeishue mission, hatungeitwa kanisa.
Amen. Lakini wakati aliweza ndio tukaitwa kanisa. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la tatu, asili. Asili ni jambo ama ni mwanzo wa kitu ama wa jambo fulani ama tokeo la jambo fulani. Amen. Hiyo ni asili. Kwa hiyo asili ya Yesu Kristo, asili yake ilitoka juu mbinguni. Amen. Na ndio maana ukiwa Mkristo na wewe una asili ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bila kuponda muda, tufungue Biblia zetu tusome. Mtanisaidia sana kusoma, labda tufungue tu Biblia zetu tusome kitabu cha Yeremia sura 1:4-6. Yeremia sura 1 mstari wa 4 hadi 6. Amen. Nafikiri tuna Biblia sote.
Alright, tunasoma Yeremia sura 1 mstari 4 hadi 6.
Yeah.
Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mwingine atufungulie Luka Mtakatifu 1:15. Luka Mtakatifu 1:15. Sijui.
Luka 1:15 neno la Mungu linasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Amen.
Amen. Mwingine atusomee, nafikiri tuko tunaandika. Amen. Nataka labda sitafikiria, lakini haya mashairi ambayo tutasoma utaenda kutusaidia ama atakusaidia nyumbani pia. Bwana asifiwe sana. Hesabu 6:3 hadi 5. Kitabu cha Hesabu 6:3-5.
Hesabu 6:3-5 neno la Mungu linasema, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Siku zote na nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikilie kichwani mwake hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana. Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma shahiri nyingi, lakini kuna neno ambalo linagusia kileo kileo hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini kichwa cha neno ni kusema Mkristo wa asili kanisani. Kama vile nimetanguliza kusema kwamba Mkristo jina linatokana na neno jina Kristo. Amen. Watu wengi wako kanisani, watu wengi wako mitaani, wanasoma neno la Mungu siku badala ya siku, Wana asili ya kuitwa ni Wakristo na kutii neno la Mungu hawalitii. Bwana asifiwe sana. Kama vile Mafarisayo. Mafarisayo, Biblia inatuambia hao watu walijua maneno ya Mungu. Amen. Walijua maneno ya Mungu, lakini hawakuyatii. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba kuna mtu alimwendea Yesu usiku, anaitwa Nikodemo. Alimwendea Yesu usiku, anamwambia Bwana, akamwita mwalimu, nifanyeje ili nipate kuurithi uzima wa milele? Amen. Yesu akamwambia, alianza na neno, kwa nini kuniita mwema? Akaanza kumwambia lazima mtu azaliwe mara ya pili. Sasa Nikodemo akawa kama mtu amechanganyika, akamwambia, je, yawezekanaje mimi mzee kurudi tena tumboni mwa mamangu? Ndipo Yesu akamwambia lazima uzaliwe katika Roho, ubatizwe na uzaliwe katika Roho. Amen. Pamoja na hiyo, Yesu akamwambia unazijua amri? Hapo sasa ndio neno asili ya Mkristo kanisani. Jamaa akasema kama ni amri tu nazijua. Akaanza kusema usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, usiabudu miungu. Akaanza kutaja amri zote, na akamwambia Bwana, hayo yote mimi nimeyashika tangu utoto wangu. Lakini Yesu, Biblia inasema akampenda sana. Kwa sababu gani? Alitamka hayo maneno kulingana na vile yalivyo. Amen. Lakini Yesu ni mwema sana. Kuna jambo huyo mtu alipungukiwa nalo, na sisi pia tunaweza kuwa tunajua maneno ya Mungu, tunaweza kuwa tunayafahamu, lakini tunapungukiwa na neno moja. Bwana tuhurumie sana. Kila mtu anapungukiwa na neno moja. Mimi ninapungukiwa na langu nalolijua, wewe unapungukiwa na lako unalolijua. Amen. Lakini unajua Biblia. Tulikuwa na baba mmoja nyumbani, kama ungeongea naye tu anakwambia wewe soma verse fulani, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Ukienda kuangalia unakuta hivi, lakini ni mpagani, kunywa pombe wa ajabu, kuvuta sigara, lakini neno la Mungu hili tu analisoma. Huyo Mkristo wa asili kanisani. Amen. Juzi tulikuwa tunazungumza na ndugu mmoja kazini, akaniambia hivi, akanianza polepole tu, eske kweli ati hizi makanisa za leo vile zishakuwa wanaanza kutuambia hivi na hivi vitu vyenye haviko, tunajiundia sheria sisi wenyewe. Nikamwambia kama nini? Akaniambia, akaanza kwanza, mwanamke kuvaa pantaloni ni dhambi. Sasa mimi sijui mke wake. Akaenda kwa hiyo sikumjibu. Akarudi tena, mwanamke kusuka nywele ni dhambi. Akarudi tena, eske kunywa pombe? Kama hapo sasa ndio kwenye uko natafuta. Tukaanza kuongea kwa mazungumzo, nikampata kwamba anakunywaga pombe lakini ni Mkristo. Amen. Akikuchezea gita utafurahi. Sasa nikamwambia hivi, Biblia inakataza pombe. Atileta verse, nikampatia verse. Akasema mbona sioni neno pombe hapa? Nikamwambia kileo. Amen. Akaanza kutafsiria mambo, akaniambia ati mbona Wagalatia inasema hivi? Nikamwambia kwanza hiyo verse inasema iko kwake. Inaweza kuwa kwa kingine kitabu lakini sio Mwagalatia. Akaleta verse kama tatu zote hazipatikani mwa vile vitabu anasema. Nikasema ndugu, wao wacha tutafute muda mwingine tutazungumza. Amen. Lakini kuachana na hiyo, Wakristo wengi wanatoa mavesi mingi za Biblia, lakini wanapungukiwa na neno Moja. Amen. Mtu anaweza kuambia wakati Yesu alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki, unakuta ni ukweli, lakini halitii yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Amen. Mnafungia watu ufalme wa mbinguni na ninyi wenyewe hamuingii. Amen. Kwa sababu mtu akizoea maneno, labda tabia yangu, labda tabia yako yaweze kumdhuru mtu asije kuingia na kushiriki maneno ya Mungu. Amen. Wewe bila kujua, Biblia inatuambia kwamba enendeni ulimwengu mzima mkatangaze injili ya ufalme wa Baba. Amen. Lakini si kwamba kusimama tu na kuanza kuhubiri, lakini hata mwenendo na tabia zinahubiri watu na wanaokoka. Bwana asifiwe sana. Matendo yako, matendo yangu yanahubiri na watu wanaokoka bila mimi kujua, bila wewe kujua. Amen. Na haya maneno ambayo tumesomewa hapa, Biblia inasema kwamba tulisoma Yeremia 1. Yes. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yeremia, kabla sijakuumba wewe, unaweza turudilia hapo sasa. Yeremia 1:4-6.
Yeremia
4-6.
1:4-6. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo na
kabla mimi sijakuumba katika tumbo la mama yako, na kabla hujatoka katika tumbo la mama, nilikutakasa na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
kabla hujatoka tumbo, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni nani?
Bwana Mungu, tazama siwezi, maana mimi ni mtoto.
Ni mtoto. Bwana sifiwe. Kuna wakati mmoja tulikuwa na mafundisho kwa watu wakasema kwamba tuseme kama hao watoto wetu, ukimpiga kofi nasema mbona unapiga malaika? Si ndio vile tulizoea manyumbani? Ati usipige mtoto, mtoto akifa tu nyumbani tu malaika wa Mungu anakuja. Kila yeyote aliyetoka kwa Mungu, aliyetoka katika tumbo la mama ama la mke, haipo malaika. Amen. Ni binadamu. Kwa maana malaika hana umbo kama lako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hii ni wakati Mungu anataka kumtumikisha nani? Yeremia. Anamwambia kwamba kabla wewe sijakuumba nilikutakasa. Tujiulize sasa, Yeremia alitoa dhambi wapi? Sijui kuna mtu na swali ama jibu hapo. Kwa sababu yule ambaye anatakaswa ni yule anakuwa na uchafu. Amen. Huwezi ukatakaswa na hauko uchafu. Lakini Biblia inasema kwamba kabla hujaumbwa na kabla hujatoka katika tumbo na nilikutakasa na nilikujua. Sasa Yeremia alikuwa bado hajui kitu chochote. Amen. Kuna tabia zingine za asili ambazo wewe unazo, ambazo mimi ninazo, zinatokana na wazazi. Amen. Bwana asifiwe. Na afadhali ufanane mama, ufanane baba, lakini usifanane kitabia. Uwe na tabia zako ambazo Mungu mwenyewe aliweka ndani mwako. Amen. Afadhali waniambie Agano anafanana mama yake, sawa. Ndio maana unampatia mtoto jina yake Paulo, ataanza kwanza na ubandi naye. Bwana tusaidie sana. Tumpatie kwanza Paulo. Wewe unampatia Paulo lakini alitangulia kuwa nani? Sauli. Amen. Kwa hiyo unamwambia mtu huyu ni Paulo, huyu ni Sauli. Sasa mtoto akianza kukomaa, unaona vitu anaanza kufanya, sema huyu mtoto baba nimemsumbua sana. Angalia jina. Bwana tusaidie sana. Angalia jina. Katika Biblia inatuambia kwamba hapa ambapo tumesomewa katika Ni habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati azaliwe, kuna sheria ambazo ziliwekwa. Kwanza alizaliwa na nani? Na Bikira Maria kimwili hapo. Amen. Na baba mwenyewe ni Yusufu. Na hizo tabia za Yesu Kristo zinatokana pia na wazazi wake. Tukienda kiroho, tabia ya Yesu Kristo inatokana wapi? Mbinguni kwa Mungu. Tukienda kimwili, tabia zake zinaendana na Mariamu mamaye, zinaendana na baba yake Yusufu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tukisoma habari za Yusufu, jinsi alivyoshikwa na mke wa Potifa akajitoa pale. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni maandalizi ya kumzaa yule pia ambaye atakuwa ni mtakatifu. Amen. Hakutaka kujichafua. Bikira Maria hakuwa mwenyewe bikira hapo, mabikira walikuwa wengi hapo, lakini alipata neema. Amen. Na ndivyo Yesu alikomaa na tabia ambazo za utakatifu. Bwana asifiwe sana. Samsoni wakati mamake alichukua mimba, kwanza aliambiwa, mama aliambiwa atachukua mimba, lakini walimwambia kwamba asinywe kileo chochote. Amen. Asitumie kitu chochote cha najisi, kwa maana huyo ambaye atakayezaliwa ni mnadhiri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Juzi nilikuwa najifunza wakati nilikuwa na tayarisha haya mafundisho, nikasema kwamba wamama ninyi ndio mmezaa. Je, wakati mnakuwa na mimba au mnakuwa wajawazito, mnaamini kwamba mtoto akiwa ndani huwa anakula? Anakula kwa njia gani? Dada usiongee basi. Amen. Tuachie mama pastor ongee na mama na mama na mama na mama. Wasichana wasiongee. Amen. Mtoto anakula kwa njia gani akiwa tumboni? Sijui kuna tio yoyote ile ama kuna vijiko ndani ama pitia kitofu. Mama, nimeona mkono sana.
Anapitia mwa hiyo njia kitofu changu mimi mama.
Aha. Amen. Nilijaribu kufanya utafiti jinsi gani mama anazaa na jinsi gani, kwa sababu mtoto anapozaliwa kuna ile kamba wanakata. Amen. Kuna kamba ambayo inakatwa kutoka kwa mama na mtoto, na kwa hiyo hiyo njia ndio mtoto anapata chakula. Amen. Na wamama wanapokuwa wajawazito, mtoto akitingizika ndani anasikia, akihisi njaa. Mamangu wakati alikuwa na mimba ya mdogo wangu ambaye ananifuata mara pili, ulikuwa unasikia akihisi tu ndio unasikia akikiko mtumbo kinaanza kupanda kwa ukasema ukisemea uongo sasa. Kuna wakati mwingine tunakaa ndani na muangalia, mimi sikioni, lakini unasikia tu kinaanza panda, ati nisaidie kwanza hata chakula kidogo. Sasa nilikuwa nampenda wakati huo yeye, hata hii supu tu kama kulikuwa supu akikunywa tu ati kinatulia, namwambia mama, mama. Amen. Kwa hiyo wazazi, kama mzazi ambaye ni kiongozi wa watoto, na sisi watoto huwa tunachukua tabia zile zile, kama vile walikataza mama yake Samsoni asitumie kileo, kwa sababu hicho kileo kingemharibu Samsoni mnadhiri wa Mungu. Sema amen. Kama mama angetumia kileo, pombe fulani, na huyo mtoto pia angeitumia, neko mtu angelewa naye kwa tumbo. Amen. Kwa sababu hiyo kuna hizi tabia za asili sisi hatujui. Tunaenda kwa maombi, mtoto amegonjwa, kumbe zimetokana na wewe mzazi. Bwana tuhurumie sana. Tukiingia hata kanisani unakuta watu wanahesabu tu ndio miaka Kanisani, wanasema kwamba mimi nimezaliwa katika jamii ya Wakristo, baba yangu alikuwa ni pasta, mama yangu alikuwa ni mama mkurugenzi, wakubwa zangu walikuwa ni waimbaji, ndugu zangu walikuwa ni mashemasi. Mimi hauwezi nidanganya kwa neno la Mungu. Lakini Yesu anapokuangalia anaona umepungukiwa na neno. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana sisi kama Wakristo tuna asili yetu ya utakatifu, na huo utakatifu hatutaenda kuchafua. Tunapouchafua mara moja, tunakuwa watu wa asili ama Wakristo wa asili kanisani. Amen. Kama Mariamu alichukua mimba akamzaa Yesu, kulikuwa hiyo connection ambayo ilikuwa ya Yesu na Mariamu. Sema kwa mfano Mariamu kama angekuwa ameshabikiriwa, Yesu naye labda angeratemi, sio angeacha na bebesha mimba. Kwa sababu gani? Kuna ile hali ambayo unakuta kwamba mama anakuwa na uwezo mwingi kumwambukiza mtoto tabia. Kwanza anamaliza miezi 9 katika tumbo, na anapomzaa tena huyo huyo mama ndio ana muda mwingi wa kukaa na yeye. Kama ni kuongea, ni mama ndiye anamfunza kuongea. Kama ni kutembea, ni mama ndiye anamfunza kutembea. Amen. Kwa hiyo kuna kuwa hiyo hali, hata kama mtoto naye akiwa Mkristo anaangalia kwanza jinsi gani mama anajishika. Siku moja niliambia mke wangu, nikamwambia kama Mungu angenisaidia ukiwa na mimba, sitakutukanaka tu. Juu nikikutukana labda mtoto kwa nasikia naye mule, akuje kuwa mtu wa kutukanana. Amen. Unajua kuna vitu kwa kweli tukiviangalia vizuri vinatusumbua sisi pasipo kujua. Walikuwa wanatuambia wakati mmoja kama mama ako na mimba kizoea kula kichwa cha nyama ya kichwa cha kondoo atatazama mtoto wa kamasi. So unajiuliza itakuwaje? Kwa sababu kuna watu wanajua. Amen. Hapa Mafarisayo nao walijua Biblia. Siku moja Yesu akawaambia kwa ole wenu Mafarisayo, mnajua kwamba mnapamba tu nje ya kikombe na ndani mnajaa nini? Unafiki ama uchafu. Amen. Lakini kama ingelikuwa vizuri kusafisha kwanza ndani ya kikombe ili upate sasa kusafisha nje. Amen. Tunaweza tukavaa vizuri, tunakula vizuri, tuna afya nzuri, lakini bado tuna asili ya kanisani tu. Kila siku tunaenda kanisani, hatukuchelewa. Nyumbani ulikuwa unakuta waimbaji wanakimbia kuja kwanza kule, hapana, nimechelewa, ugali umeshakuwa kwenye meza, nimechelewa. Lakini hapa tulifanyia kitendo. Amen. Bwana, wataelewa cha kwanza ni kule, tunakula. Na hapo kwa kweli na nyumbani ndio ulikuwa unakuta kwamba kupata chakula ni shida. Lakini watu wanajinyima, wanajitesa na walikuwa wanaacha hiyo chakula. Na akirudi hata sema tu nyumbani ukienda, sijui mama mliishi Burundi mama. Lakini Burundi kunakuwa chakula. Sisi kwetu Uvira ukiona tunaenda ukirati tu okazio ya kula na uzeni. Ukienda enda utashiba neno la Mungu tu. Amen. Lakini chakula hawakuachii. Lazima tujifunze kutoka katika uasili. Tuwe na moyo kunjufu kwa kumtumikia Mungu. Amen. Tukisafisha ndani ya vikombe, yaani ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe sana. Wale wa vijana ambao walikataa kula chakula cha mfalme, chakula ambacho walikula kilikuwa ni chakula tu kawaida, sijui wanakihitaji. Walikuwa wanakula mboga mboga tu, mboga malegime tu. Sasa mfalme tuseme Bwana Trump saa hii aweke meza hapa, uwe meza yenye atakulia hapo, inaanza toka hapo na kule, michanganyiko ya chakula. Amen.
Lakini hawa vijana walikula tu majani majani, majani majani tu, lakini afya yao na wale ambao walikuwa kila chakula cha mfalme, wajamaa wenye majani ndio wale. Amen. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo linashangaza. Kwa nini? Walitoka katika uasili, hawakutaka kumheshimu binadamu. Amen. Wakasema tutakula hii chakula tu, hatutajinajisi. Bwana asifiwe sana. Hatutajinajisi. Na ndio maana wakati walitupwa katika moto, Mungu alikuwa na wao. Amen. Mkristo wa asili kanisani anaweza fanya kila kazi zozote za kanisa. Twende kushamba ya kanisa. Hapa tutasema shamba, tunasema makampani. Twende kampani ya kanisa. Huyo mtu ni wa kwanza kwenda. Twende kuangalia wagonjwa, huyo mtu ni wa kwanza kwenda. Amen. Lakini Yesu anapomchunguza anaona amepungukiwa na neno moja. Bwana tusaidie sana. Asili yenyewe ambayo tunazungumzia ni kutoka katika ukawaida wa kuja kila siku kanisani na tusiatii maneno ya Mungu. Amen. Kila siku tunakuja kanisani, tunakuwa na uzoefu wa kuja kanisani, tumezoea kuja kanisani, lakini hatubadiliki. Bwana asifiwe. Unajua mtu ambaye asiyebadilika, wale wenye walisoma wanajua verbe inakuwa na change, lakini adverbe haikuwa na change, si ndio vile? Ama nadanganya mimi sikupigagi tena. Verbe ama tendo linaweza badilika. Sasa adverbe kwa Kiswahili limeponyoka, sijui. Acha niseme tu adverbe ni kitu kiko vile vile tu. Hata wamama ambao walichuuza mchele wanajua kuna mchele moja igeukaki. Inapo upike, uweke viungo vya aje, itabaki tu ni vile vile. Ina asili ya hivyo hivyo tu. Walikuwa wanahitaji kalume, kama ni kalume sikumbuki. Amen. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikabadilika. Biblia inasema mtu asiyebadilika ni Yesu peke yake. Amen. Lakini wewe mwanadamu lazima ubadilike. Usibadilike kwa ubaya, lakini ubadilike kwa uzuri. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo Yesu anatutakia tutoke katika uasili wa kusema kwamba mimi ndimi, wewe ndiwe. Hapana. Jitaka kwa sababu Kristo alikufa akakuokoa, ukakubali kuokolewa. Amen. Biblia inasema kwamba Yesu aliokoa, alikuja akaokoa ulimwengu mzima, lakini sio wote walikubali kuokolewa. Amen. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Mungu hakumtoa mwanao ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amen. Kwa sababu hiyo neno la Mungu linataka kutufunza kwamba ukiwa unamwamini Yesu Kristo lazima kuonekane matunda ya mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Lazima ubadilike. Kuna nyimbo zingine nilikuwa ninafuata, waimbaji wanaimba kwamba kisima kimoja hakiwezi kikatoa aina tofauti ya maji. Hiki kisima kinaleta maji matamu na kile kile kisima kinaleta maji machungu. Halipo. Amen. Kama ni machungu yatakuwa machungu, kama ni matamu yatakuwa matamu. Amen. Hatutaona mti wa hembe ama mti wa mwembe Chungwa haitakuwa. Amen. Ama hatutaona kwamba mti wa mnazi unatoa ndizi, hakuna. Bwana asifiwe sana. Na wewe Mkristo hautatuzalia maafa, lazima utuzalie wazima. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe.
Tutoke katika asili. Tunajua, nilikuwa nasikia sisi tuliimbaka sana, tulikuwa tunaimba sana. Sasa ile kuimba ni dawa, ni kama vile mnaweza kuwa mlikuwa mnasoma wawili, wewe katokaga mwenzenu sasa kwa president. Unajua kuna watu walisoma na Trump, kuna watu walisoma na Kabila, kuna watu walisoma sijui na Kagame, lakini hawakufikia kwa president. Amen. Lakini wanaweza sema tulisoma na Kagame, yako kaisha wapi? Bwana tuhurumie sana. Lazima tuwe na kumbukumbu ya kusema kwamba ikiwa nimeamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu, nini kitafuata baadaye? Amen. Kuna mzungu mmoja tunatumika naye, nikaona kila siku ako nakuja na kopo ya hivi ya bangi. Ya bangi anaileta kila siku. Akiniona akaniuliza hivi siku moja, nikaanza kazi, akaniuliza. Akanisalimia akasema sawa, anatumika hapa tunafuatana na yeye. Lakini siku hizi ni kama ametoka. Sasa akaniambia unavutaka sigara? Akasema hapana. Unakunywa pombe? Hapana. Hii bangi bangi, hapana. Sasa wewe unaishi namna gani? Bwana tuhurumie sana. Nikasema kwani wewe unaishi juu ya mimi siwezi nikaishi ile. Na kweli ana kopo yake, wanapatiaga break ya dakika 9, anatoka nje anaenda kwanza. Laini kisimamo hizo kama ni dakika moja, anaenda katikati ya fridge kwanza. Ni maajabu, Bwana tuhurumie. Anaweka kwanza kitu. Sasa nikakuwa niko namchokoza chokoza siku moja, na ananiambia twende, akaniambia nipatie na wewe kidogo. Nasema nini? Kwa nasikia naongea. Siku moja katika dhamiri zinanisumbua, sumuulize kwanza, sumuulize. Nikawa nikamuuliza, nikamchokoza kwanza kiasi, baadaye nikakuja kumuuliza, sasa ndugu, kweli unajua Yesu Kristo? Pale pale akaanza kuniambia, Yesu Kristo si, akasema is my savior. You know that? Yes, I know. Kamwambia ni mwokozi wako chini. Nikamwambia sasa, okay, unajua Biblia? Akaniambia vipi? Mimi najua Biblia. Nikasema sasa Biblia ndio wewe unasoma inaruhusu kukokota hiyo kitu? Akasema ati hapana. Kwa nini sasa? Ati na mimi naonaga tu ni kama tu akili wakati mwingine inaniondolea stress. Nikamwambia hapana, hivyo ndio uko naongeza stress. Baadaye akaniambia ati unajua sasa. Nikamwambia hapana, wachane na hiyo, uhesabu kwanza mwisho wako. Kaniambia ndio najua mwisho wangu, lakini Yesu ni wa huruma. Ndio vile niliambia. Nikamwambia ndio, Yesu ni wa huruma, lakini anahurumia yule ambaye ametubu akaacha. Bwana asifiwe. Kama haujitambui kwamba unamkosea Mungu, iwe ni neema neema tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi sana ni Wakristo, ni wapagani, wanajua neno la Mungu, lakini ni watu wa asili tu. Kama ni kucheza tutacheza, tutaruka, lakini tutakuwa tumepungukiwa na neno. Lazima tumpende Mungu kwa moyo wote, kwa akili zetu zote, kwa mali yetu yote. Amen. Hapo ndipo tutapata funguo, kama vile tumefunzwa jana ya kwamba Yesu Kristo ndiyo funguo. Unapomwamini Yesu Kristo, kila lolote lile utakalohitaji maishani mwako utalipata, hata kama si leo, lakini utalipata. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tumezoea kula ya moto kama nyundo, lakini lazima Mkristo akomae. Kama mama anazaa mtoto baada ya 9 ni kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa mama kuchukua mimba kwa mwezi mmoja na anazaa. Amen. Tuko na madende dende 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 tunazijua. Tulikuwa tunaziita chini sijui ni panya za kizungu. Hazienezaki miezi 9. Inazaa hata mara 4 kwa mwaka. Na Mungu alikuwa na uwezo, lakini kitu ambacho kinafaa pale lazima mtoto akomae, aeneze miezi 9. Kuna maetapi ambazo ako anafanyishwa mule ndani hata kufikia kiwango cha kuzaliwa. Amen. Na anapoeneza ile miezi 9 anazaliwa, anaanza kunywa uji, anaanza kunywa maziwa kwanza, anaenda uji. Tujaribu kwanza ugali kalegevu tu, wanampea. Kesho lete kwanza kasamaki, wanampea. Simjaribu kwanza kanyama mko kama vile mtakaponda, mnampea. Kesho anaanza kula mwenyewe nyama, anaanza kula samaki, mwisho anaanza kula na mifupa. Amen. Unaanza kufanya competition ya mtoto kwa mifupa na kupiga kelele kabisa. Kwa nini? Amekomaa na amebadilika. Lakini sisi Wakristo tangu tulibatizwa tunabaki ni uji tu. Uji tu. Uji tu. Ni kama bibi ambaye hana meno tena kwa kinywa. Inakuwa tu ni vitu ya laini laini, maini tu maini. No, no, no. Tubadilike, tutoke katika asili, tumwamini Yesu Kristo na tumkubali na abadilishe maisha yetu tunapokuwa tukikusanyika kwa kusikia neno la Mungu, na litufanye vilivyo katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tubadiliki, Yesu anatushangaa. Sasa hii damu yangu ilimwagika msalabani, iliendea nini? Si angechunga na masehemu zake za damu kwa mwili wake. Amen. Mungu anaona kwamba hao watu kwa nini tu? Haiko wewe ndio umemwita Yesu Kristo aje afe duniani. Sio mimi ndio nimemwita, lakini angejikalia zake na alikuwa na uwezo tena wa kuumba watu wengine, lakini alihesabu kazi yake ya kwanza, akasema nitashuka tu niende niwaokoe. Bwana sifiwe sana. Lakini alipokuja kutuokoa tukasema ya. Na huyu jamaa alikuja kufanya, tunamwona kama yeye labda alikuja kufanya kazi bure, lakini jioni ya leo neno la Mungu linakuonya, linanionya kwamba tubadilike. Bwana sifiwe sana. Tutoke katika asili ya chini. Oh, Agano anakuwa na ubiri. No, no, no. Mahubiri ya Agano mtayaona mkikutana katika paradiso. Lakini ni kukutayarisha. Tusiwe kama vilalo. Tusiwe kama wakokai. Gari linataka kujaa, linajaa, watu wanaenda, yeye anabaki. Amen. Kati nilikuwa Uganda, mimi naingia kwa gari, nakuta watu wako mule. Lakini kaambia yule mkokai, nikamwambia kwamba unaona mimi nishawaelewa nini. Mnakuwa mnapiga piga kelele, kumbe na gari liko tupu ndani. Ati hapana, kumekosa watu wawili. Nikamwambia mimi sijaamini hivyo. Kasema nikipiga dakika 5 sijaona watu, mimi narudi. Nikaingia ndani kaka. Sasa wale wakokai wa nje wanaita watu, wanaita watu. Unaona mtu anaingia kwa gari, yule mwenye alikuwa anakaa anasema kuja kaa hapa. Yule anatoka, yeye anaingia. Wengine tena kiita mtu mwingine mmoja, na kumbe wale wenye wako ndani wanaonesha tu kama gari linajaa mpaka litajaa na huko kule mle ndani. Amen. Hiyo ni hali na tabia zao wako nazo. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tujitenge na uovu. Kama vile mama wake ya Samsoni walimwambia kwamba ajitenge na kileo. Ni kwa sababu gani? Yule atakayezaliwa atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, na wembe usipite kamwe kichwani mwa Mungu, kichwani mwa Samsoni, kwa sababu atafanya kulingana na vile Mungu alimtengenezea. Amen. Na wakati Samsoni aliharibu, wakati alitoboa siri, na ndio vile alikufa. Kwa hiyo kuna yale ambayo Mungu aliweka ndani mwetu. Biblia inasema kuna kitu Mungu aliweka ndani mwako na hakuna yeyote yule atakayeweza kukiondoa ndani. Unaweza kukichafua, lakini kiko tu ndani mwako. Ndio maana ukuta mtu anafanya dhambi, kuna mtu wa ndani anamwambia.
Amen. Ninaweza nikahubiri tangu saa hii mpaka kesho, lakini kama mtu wa ndani hajakuongelesha utabaki vile vile. Bwana asifiwe sana. Lakini tutoke katika asili ili Yesu akirudi, mimi na wewe tuingie katika uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Amen.